Uongo. Uje ufahamu, fahamu mitume na manabii wa uongo. Tukuletea habari njema kuwajua mitume na manabii wa uongo. Roho tatu za mashetani, joka, mnyama na manabii wa uongo. Katika Ufunuo Yohana 16:13 mpaka 14 ni habari njema kuwajua mitume wa uongo, kuwajua manabii wa uongo, mitume wa uongo, ufahamu, wajue, ujue roho hizo tatu za uchafu, ujue joka ni kitu gani, mnyama ni kitu gani, na manabii wa uongo. Katika kitabu kile cha Ufunuo Yohana 16 mstari ule wa 13 na 14 anasema, nikaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura zikatoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifananazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Harmagedoni. Yaani wakati huu ni habari njema, tuna ujumbe ambao tunakuletea wakati huu katika dunia yote. Ni ujumbe wa saa ya mwisho au ni la mwisho kwa dunia yote. Tuwafahamu, tuwajue wale ambao wanapotosha watu, watu ambao wanadanganya watu, wanatumiwa na yule joka kubwa jekundu, yani shetani. Wakati huu tunaomba tuombe, wakati huu ambapo dunia yote hii ikiwa kimya, watu hawapati kufunua ukweli, mitume na manabii wote wamekaa kimya, watu wanajua neno la Mungu wamekaa kimya. Ni wakati ambao kuifunua dunia, kuifunua sayari hii, kuifunua ulimwengu, watu wapate kuzibuka akili zao, kujua ukweli, jinsi gani kuwafahamu wale ambao wanapotosha watu. Watu wanadanganya danganya, wanapotoshwa. Kuwafahamu mitume wa Mungu, wajue mitume wa Mwenyezi Mungu, wajue mitume na manabii wa Mungu. Wakati huu tutakwenda kuomba kwanza, tumwite Mungu wetu atupambanulie, atufunulie, atuelekeze wanadamu wote katika dunia yote. Na ndio maana Mungu akasema hataweza kuihukumu dunia hii bila kuwafunulia watumishi wake siri yake. Leo Mungu anatoboa siri kwa watumishi wa siku za mwisho kina Makerubi. Basi tupige magoti kwa ajili ya ombe. Muumbaji wetu, uliumba viumbe vinavyoonekana visivyoonekana, Baba yetu mtakatifu Yesu Kristo, ambaye wewe mwanzo ulikuwa ni neno na baadaye ukaja katika mwili, ukaongea na sisi katika mwili, na sasa hivi unaongea na sisi kwa kupitia neno lako takatifu, yaani katika maandiko. Ukasema waabudu halisi watakuabudu wewe Mwenyezi Mungu uliyeumba visivyoonekana vinavyoonekana katika kweli. Nyakati na siku za mwisho tunaangalia, tunakuona wewe Mungu katika neno lako. Wakati huu ambapo watu, mitume na manabii wa uongo wanapotosha watu kuacha maandiko, kufuata miujiza, kufuata kubarikiwa, wanafuata huko na huko, imani zimekuwa fujo. Ndugu zangu, wakati huu Baba yetu uliye juu mbinguni, tufunulie tuweze kujua ukweli halisi, jinsi gani Mungu alivyotuelekeza wanadamu wote jinsi ya kuingia katika ulimwengu ambao Mungu umekwenda kutuandalia. Tunakusihi ukashuke, tupatie Roho yako Mtakatifu, tusaidie, utufunulie katika kweli yako, yaani maandiko. Uwe pamoja nasi ukatusaidie Baba muumbaji wetu Yesu Kristo, wewe ambaye ulisema zamani na baba zetu, kisha siku hizi ukasema katika mwili, na sasa hivi unasema na wanadamu kwa kupitia Roho yako Mtakatifu ambaye ndiyo maandiko hayo. Mtume na nabii yote atakayeelekeza katika maandiko, huyo ndiye ambaye anawafundisha watu katika kufanya mapenzi yako. Tunakusihi wanadamu wote wanahitaji kufahamu wewe. Ndio maana ukasema habari hizi za dunia hii zitaelezwa na watumishi wako, ili Mungu watu wapate kujua. Huwezi kuihukumu dunia hii bila watu kuwafunua ukweli wao. Basi tunakusihi ukashuke, ukatufanulie, ukatutambulishe na kutuelekeza vizuri juu ya kufahamu, kuwajua mitume na manabii wa uongo, roho tatu za mashetani, kumfahamu joka ni nani, mnyama ni nani, na manabii wa uongo ni wakina nani, ili tuweze kujua. Zaidi yote Baba, tunakusihi tuomba yote tuamini kwamba muumbaji wetu Bwana Yesu, tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupatie leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini tuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sisi sote sana hata milele. Amina. Basi watu wote dunia yote tuseme amina. Basi tubarikiwe. Tunaweza tukakaa, kama unatembea unaweza ukatulia ukakaa pembeni pale, kama unapita huko na kule, jaribu kusikiza kwa makini habari hii njema juu ya kujua huyu joka, juu ya kuwajua hawa mitume na manabii wa uongo, kuwajua watu ambao wanapotosha watu. Tunaanza kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu katika kweli yake, na ndio maana Mungu akaelekeza wanadamu kupitia maneno yake ya kweli. Katika kitabu cha Ufunuo Yohana 16, angalia pale 16, Mungu anasema hivi 16, 13 mpaka ile 15, anasema nikaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura.
Kwa kusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama kama mwizi, heri akeshie na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake. Wakakusanyika katika mahala paitwapo kwa Kiebrania Hari-Magedoni. Hawa mitume na manabii wa uongo wanaendelea kuwadanganya watu katika vita ile ya siku za mwisho. Hari-Magedoni ni vita ya siku za mwisho, siku ambayo Mungu atakuja kuiangamiza dunia hii, siku ambayo Mungu anakuja mara ya pili, Bwana Yesu kuchukua ambao waliomwamini. Anasema joka, nikaona joka. Kuna roho tatu za uchafu. Fahamu joka ni kitu gani? Ndugu zanguni, roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura zitokazo katika kinywa cha yule joka. Joka ni shetani mwenyewe. Shetani alimuingia mama yetu Hawa akifanana na joka, akiingia kama joka. Unapoambia joka, maana yake ni shetani mwenyewe. Leo Mungu yeye akaja katika mwili, lakini shetani akaingia katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama. Mnyama ni imani zote zinazofundisha kinyume na maelekezo ya Mungu, ikiwa ni nyumba za ibada, ibada zote, makanisa, misikiti, nyumba za ibada zote inaitwa mnyama. Mnyama wa kweli ni yupi ambaye anafundisha ukweli? Mnyama ni nyumba za ibada zote zinazopotosha watu, mnyama. Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni wanadamu wote wanaopotosha maandiko, au ni manabii wa uongo wanafundisha kinyume na maelekezo ya Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu anaposema kwamba manabii wa uongo ni wanadamu wanaopotosha. Kuna watu wanafundisha vitu ambavyo Mungu hakuviagiza, huyu anaitwa nabii wa uongo. Yeyote yule anafundisha katika imani yake kinyume ambacho Mungu hakuagiza anaitwa nabii wa uongo. Yule ambaye anafundisha kinyume na maelekezo ya Mungu, hizo ni roho za uchafu, zima roho tatu za uchafu. Shetani mwenyewe ni roho ya kwanza. Mnyama, manyumba yenu ya ibada mnayokwenda kuabudu, hiyo ni mnyama. Hata serikali yetu si kama ni imani fulani ambayo kama inafanya kinyume na Mungu, ukisikia mnyama maana yake kwamba ni nyumba au imani zote au taasisi fulani katika nyumba zao za ibada, katika mahala pao, kwamba huyo ni mnyama. Manabii wa uongo na mitume wote na manabii wote wanaofundisha kinyume na Mungu, kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, anaita hao ni manabii wa uongo. Mathayo 24:24. Ona leo mitume na manabii wa uongo wamezagaa dunia yote. Wako wapi watu wanapotosha watu, wakielekeza watu wapate miujiza, wanasema ndio kubarikiwa, wanaacha maelekezo ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Hao wanaitwa nabii wa uongo. Yote ambaye anafundisha anaelekeza kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, Mungu anasema huyo ni nabii wa uongo, huyo ni mtume wa uongo. Na ndio maana mchana huu, asubuhi hii, wakati huu wa sasa, tunataka kukuelekeza vizuri juu ya joka ambaye leo dunia hii kuna miungu iko hapa duniani. Leo tuna miungu haya, huyo mnyama, huyo shetani yuko hapa duniani, alifanya mapinduzi huko mbinguni akitaka kumpindua Mwenyezi Mungu, lakini baadaye mnyama huyo joka akatupwa duniani. Leo amefungua nyumba zao za ibada mnyama, amefungua makanisa yao, amefungua nyumba zake za ibada, anaelekeza watu wasifuate vile Mungu anavyoelekeza, aabudiwe huyo. Wengine wanasema imani zote ziko sawa. Jamani, naamini kama hapa kuna shetani, kuna joka anafundisha maelekezo kinyume na Mungu. 24:24 anakuhadharisha Mwenyezi Mungu kitabu cha Mathayo, anasema kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Yaani katika imani tu ile ya Kikristo, kwa hiyo kumekuwa na imani nyingi, dini hii, dini hii. Anasema watatokea Wakristo wa uongo, watafanya ishara, miujiza hiyo, watu wanatengeneza miujiza, Mungu amewahatarisha, Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo, Makristo hao wanaitwa Makristo. Leo kumekuwa na Wakristo aina mbili, wengine wana imani wanaabudu huku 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 huku. Ndugu zangu, Mungu amewahatarisha. Kwa maana amesema, kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Hata shetani mwenyewe anafanya miujiza, Watu wanafuata miujiza, wanafuata huko na kule, wanaacha kile ambacho Mungu alichoelekeza, Katika ile waraka wa pili wa Korintho wa pili 11:13 mpaka 15. Ndugu zangu, Mungu amehatarisha.
Hapo, kwa maana watatokea Wakristo wa uongo wakiwapoteza watu. Utawajuaje kama hawa ni wa uongo? Katika Wakorintho wa pili 11, Wakorintho wa pili 11, angalia hapo, anasema katika Wakorintho wa pili 11, angalia pale 13, anasema maana watu kama hao ambao wanafundisha kinyume na Mungu ndio wanafuata miujiza. Sasa katika Wakorintho wa pili ile mstari ule wa 11, 13 mpaka 15, maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Yaani anasema maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo, wanawaambia watu wavunje sheria za Mungu. Yaani ukiona mbaya anavyosema sheria za Mungu zimepitwa na wakati, anasema hao ni mitume wa uongo, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao hujigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao, wakielekeza watu wavunje sheria za Mungu, wakikataa Sabato, wakikataa imani ya Sabato, wakikataa mambo mapenzi ya Mungu, wengine wanakataa Yesu sio Mungu. Yaani ukiona kwamba kazi zao hao mitume wa uongo utawajua tu, watakwambia sheria za Mungu zimepitwa na wakati, hawana mpango nazo. Watakwambia kwamba huyo Yesu wala msiwe na imani naye, ni mtume, ni nabii kama wengine tu, eh? Yaani wataelekeza kinyume na maelekezo ya Mungu, utawapima, eh? Waende kwa sheria na imani ya Yesu, eh? Waende kwa sheria za Mungu na imani ya Yesu, waende kwa sheria na ushuhuda wa Yesu. Yaani wafuate vitu viwili, kama waende kwa hivyo viwili, Mwenyezi Mungu anasema hao ni mitume na manabii wa uongo. Ndugu zanguni, wanawapotosheni nyie. Mungu anasema tunachukua roho hiyo hiyo ya mitume na manabii ya Adamu. Unafundisha vile Adamu alivyosema, Nuhu alivyosema, Ibrahimu alivyosema, Elia alivyosema, Musa alivyosema, Yesu alivyosema, Yohana alivyosema, mpaka leo roho ni hiyo hiyo ya wakina makerubi wanavyosema. Wanukuu vile ambavyo Mungu alivyoelekeza, wanawapotosha watu wakatae yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Hawa wanasema ni mitume na manabii wa uongo, wapo duniani hapo wamezagaa, wakipotosha watu wakitumiwa na ule joka. Joka ni shetani. Leo kuna miungu. Ndio maana hata baba yetu Ibrahim akaanza kumwambia baba yake, baba yake anamwambia Ibrahim, abudu hii miti ni miungu, abudu masanamu hapa, eh? Ibrahim kwa akili yake tu ya kuzaliwa akasema hapana, hii sio miungu, akavuga vuruga, akavuga vuruga, akavitupa kule, wakatengeneza mnara kule Babeli, Yesu akamfuate Mungu, anatengeneza masanamu, watu wanaabudu mapicha masanamu, wengine wanatengeneza, Mungu akavunja. Jamani, yeye ni neno, niko ambaye niko Alfa na Omega. Ametuelekeza katika maandiko yake. Leo tunawafuata miujiza na mitume wa uongo, wanakataa kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Angalia Wathesalonike wa pili 2:7 mpaka 12. Leo tunamfunua shetani, tunamfunua joka kubwa jekundu. Shetani yeye ni upotoshaji tu, ni kudanganya wanadamu wapate kupotea wakachome naye moto. Wathesalonike wa pili 2:7 mpaka 12. Leo watu wanafuata kubarikiwa, kuomba sana miujiza hiyo. Watu wanaomba wanatetemeka tetemeka, tunaonyesha mikono, watu wanalia wanagalagala. Mungu akuangalia hapo, anaangalia maandiko, akasema atakuhukumu kwa neno lake, atakuhukumu. Je, ulifanya vile Mungu alivyoagiza? Sio kuomba sana. Hata Freemason leo wanafanya miujiza, wengine wanafanya miujiza. Mungu haangalii kubarikiwa tu na jumba kubwa. Ndio maana leo tukizungumza sasa, leo njoo sita sita, utapata majumba makubwa, utapata magari, utapata mapesa. Je, mapenzi Mungu amekuelekeza, ukifuata mapenzi yake ndipo utakapopata uzima milele. Fuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Wakati huu tunakwenda kumfunua shetani, tunakwenda kufunua joka kubwa jekundu, eh? Dhambi zimezagaa dunia hii kwa sababu wanamfuata mitume na manabii wa uongo, wakielekeza watu kwamba wavunje sheria za Mungu, kwamba dhambi ni kuvunja sheria za Mwenyezi Mungu. Hiyo ni shetani anawapotosha wanadamu, ni wanadamu ambao ni wakala wa joka. Wakala hao wametengeneza mnyama nyumba zao za ibada za kwenda kumwabudu shetani. Wathesalonike wa pili ile 2:7 mpaka 12.
Chake na kuangamiza na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara za ajabu za uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakuikubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu waaminio uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Watu wote wajifurahisha katika mali, kubarikiwa, majengo makubwa, nyumba zenu. Mnyama huyo unakwenda kuabudu majumba makubwa, makanisa makubwa mazuri, anasema huyo ni mnyama. Anasema mmekataa ile kweli, mtahukumiwa. Anasema yule asi anaendelea kutenda kazi ile shetani, joka kubwa jekundu, anaendelea kuiteka dunia hiyo, kuwapotosha wanadamu, wanakisema ni miungu yao. Wengine wanasema kwamba dini zote ni sawa, tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Shetani mwenyewe anataka kuabudiwa. Jamani, angalieni huyo mnyama, hayo majengo yenu hayo mnayoabudu mazuri, msiamini kwamba huko ndiko kuna Mungu. Watu wametengeneza majumba makubwa wakisema ndio huyo ni mnyama, anafundisha kinyume na maelekezo ya Mungu. Wengine ukiangalia kuna kule wanakwenda kuvunja sheria za Mungu, wanafuata miujiza. Ndugu zanguni, Petro wa pili ameelekeza yule asi anaendelea kufanya kazi, yupo mpaka leo. Yule ambaye alitaka kuipindua mbingu, leo tuko naye, ole wa nchi na bahari, kwa sababu ile shetani tuko naye katika dunia hii, tunapambana naye usiku na mchana, akiendelea kuiteka dunia, akifanya huko na kule, akiangalia akili za watu na kuwateka, wakati ambao Mungu ameelekeza katika ile Petro wa pili, katika kitabu cha Petro wa pili 3:7, mpaka watu wanazidi kupotea, wanafuata imani ambazo Mungu hakuziagiza. Mungu amesema imani yenu ni moja, Bwana wenu ni mmoja, ubatizo wenu ni mmoja. Yule asi leo ameelekeza imani nyingi, akidanganya huko na huko, lakini Mungu ameelekeza imani yenu ni moja tu, akaelekeza wazi kwamba Bwana wenu ni mmoja tu. Leo kumekuwa na mabwana wengi, lakini Bwana wetu akasema yeye ni mmoja tu. Katika Petro wa pili 3:7 anasema Mwenyezi Mungu 3:10, Petro wa pili 3 ule mstari ule wa 10 anasema Petro wa pili 3:10. Angalia pale Petro, waraka wa pili wa Petro 3:10. Jamani, tupo nyakati ambazo watu wanazidi kupotea, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufunuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Leo yule asi joka shetani akielekeza mitume na manabii wa uongo, wakielekeza watu waabudu siku ya Bwana. Anasema siku ya Bwana, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufunuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Leo mitume na manabii wa uongo wanawapotosha watu, leo tunaabudu siku ya Bwana. Jamani, siku ya Bwana ni siku ya mwisho, anakuja Yesu kuiangamiza dunia. Leo tunaabudu siku ya Sabato, akaelekeza Yesu mwenyewe akawa ni Bwana wa Sabato. Mitume wote wakaendelea kuabudu kila siku ya Sabato mpaka leo. Adamu baba yetu alikuwa ni Msabato. Ukiangalia kule katika ile Waebrania 4:4 mpaka 11, Adamu alikuwa ni Msabato. Tuabudu siku ya Bwana, tuabudu siku zingine, tuabudu siku ya saba ambayo ni siku ya Sabato, ambayo pia ni siku ya Jumamosi na sio siku nyingine. Jamani, baba yetu Adamu alikuwa Msabato, Nuhu baba yetu alikuwa ni Msabato, Ibrahim mwenyewe alikuwa Msabato, Elia Msabato, Musa baba yetu Musa alikuwa ni Msabato, Yesu mwenyewe alikuwa ni Msabato, akienda kila siku kuabudu kila siku ya Jumamosi. Yohana, kina Paulo, kina Petro, mpaka leo kina Makerubi wanaendelea kuabudu, inaendelea mpaka katika ulimwengu ujao itakuwa ni Sabato. Ndugu zanguni, anasema yule asi, ukiwajua mitume na manabii tumewafunua, watawaelekezeni kwamba mwabudu siku ya Bwana, lakini sio siku ya Sabato. Huyo ni asi, anazidi kuelekeza watu wavunje siku yake ya ibada ambayo Mungu alipoelekeza. Petro wa pili, angalia waraka wa pili wa Paulo wa Thessalonike wa pili, wa Ibada ya siku ya saba, wale mitume wao na nyie kondoo mliopotea mnaelekezwa kwa mitume na manabii wa uongo. Yule joka amekwenda kudanganya dunia hii, kuipotosha. Tunamfunua shetani katika, ndio maana katika ile Mathayo 7:21 mpaka 23 akawaelekeza yule asi, anaambia watu wavunje sheria zake, anaelekeza watu wavunje imani yake ya Sabato, wavunje ushuhuda wa Yesu. Wanasema wengine tunampenda Yesu, lakini hawaendi kubatizwa kwa jina la Yesu. Wanasema wao tunampenda Yesu, lakini hawafuati wao na imani ya Yesu. Ndugu zangu, hiyo ni asi. Asi tunamfunua, anapotosha wanadamu. Leo tunaelekeza mfano mitume na manabii wa uongo, watu ambao wanapotosha miujiza ya shetani nyakati hizi za mwisho wa dunia, roho tatu za uchafu, shetani ambaye anaelekeza kinyume na maelekezo ya Mungu. Ndugu zangu, katika ile rafiki yangu, baba yangu, mama yangu, rafiki yangu, wafahamu hawa watu hawana mbingu kwa kupeleka wewe. Yule Mungu akatuelekeza mapenzi yake jinsi ya kwenda kumwabudu yeye. Leo anafunua, Mungu anafunua, anauelekeza watu jinsi ya kwenda kumjua shetani, kuwajua mitume na manabii wa uongo. Ni jambo la msingi sana. Katika ile Mathayo 7:21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Anasema Mwenyezi Mungu, wote ambao wanavunja sheria zake ni waovu. Leo watatoa pepo kwa jina la Yesu, watabatiza kwa jina la Yesu, lakini wamevunja sheria za Mungu. Unaposema sheria za Mungu na Sabato ni amri ya nne, watu leo wametengeneza maputo, masanamu, ibada za masanamu zimetawala dunia yote. Watu wanapotosha. Anasema, akasema ondokeni kwangu, kwamba nyie ni waovu, mtendao kazi kwa hila, mkiwapotosha watu wavunje sheria zangu. Wengine wakisema wanakataa hata imani ya Yesu. Jamani, hiyo inaitwa asi, mpingaji, yule ambaye atafunuliwa. Tunakwenda kumfunua shetani wakati huo ambao Mungu alifunua wazi jinsi ya kufanya mapenzi yake. Angalia kitabu cha Ufunuo Yohana 13 13 13 13 mpaka 18. Rafiki zangu, baba yangu, mama yangu, Mwenyezi Mungu ameelekeza namna ya kufanya mapenzi yake, kutii sheria zake na imani ya Yesu. Mitume na manabii wa uongo. Mungu alielekeza kuna mitume na manabii wa uongo siku za mwisho watakaomwabudu mnyama na sanamu yake, watafundisha mafundisho ambayo yako kinyume na maandiko. Watasema tunafuata roho, tunafuata misisimko, tunafuata mapokeo yetu. Hao wamekataa kweli. Rafiki yangu, leo hii mpaka mitume na manabii wa uongo kunena kwa lugha, watu wanajiita kunena kwa lugha. Sisi tunanena kwa lugha, tunaongea malugha ambayo yasioeleweka, watu wanaongea huko. Rafiki yangu, angalia Wakorintho wa kwanza 14:27 mpaka 28. Fungua kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 14 14:27 mpaka 28. Tunamfunua yule shetani, tunafunua yule joka, tunafunua yule manabii wa uongo ambao ni wanadamu, ni wachungaji, ni maalimu, ni wanadamu wanaofundisha kinyume na maagizo ya Mungu. Mitume na manabii wa uongo, roho tatu za uchafu, joka, manabii wa uongo, wanadamu na huyu mnyama wametengeneza majumba yao. Wanyama ni majumba yao ya ibada, wakatengeneza mnyama shetani, joka, joka kubwa jekundu, wakatengeneza watu wao wanadamu. Ukiambiwa joka ni shetani mwenyewe, ukiambiwa mnyama ni nyumba zao za ibada. Wameweka makusanyiko yao katika mahema yao, katika mabanda yao, katika magorofa yao, katika majumba yao, wanayapamba vizuri, wanakuvuta, wanawavuta watu, watu wanatembea wananyenyekea, watu wanaingia kwenye watu maarufu na magari, wamevaa manguo mazuri, watu wanasema hapa ndipo kuna Mungu. Hawa ndio waliofanikiwa. Wanaangalia majumba makubwa, wanaangalia watu wengi, wanaangalia wamevaa vizuri, watu wanaoingia humo wananyenyekea, hao wanaitwa kuwa. Mungu anasema kwa kuwa hawafuati maagizo yao, wala waita mnyama. Na wale walimu wao, wachungaji wao, maaskofu wao wanakwenda kinyume na maagizo ya Mungu ya 4:27 mpaka 28. Anasema kama mtu wanaozungumza kwa akinena, kama mtu akinena kwa lugha anene wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja wao afasiri. Leo watu wanaongea kwa lugha isiyoweza kusikiwa. Mtu anaongea shaka baka, anasema kama mtu anaongea lugha ambayo wenzake hawasikii, hebu sikia kunena kwa lugha, waongee wawili au watatu na mmoja fasiri. Kama Kerubi naongea hapa kwa lugha ya Kiswahili, wengine ni Waingereza wajui Kiswahili, au yeye anaongea malugha yasiyoeleweka, anaongea Kiarabu, wawepo wengine waweze kufasiri. Ni maagizo ya Mwenyezi Mungu kuhusu kunena kwa lugha, waongee wawili lakini mwingine fasiri. Anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:27 mpaka 28, kama mtu akinena kwa lugha wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri, mmoja atafasiri ile lugha, anaongea lugha gani? Angalia pia ile Wakorintho wa kwanza 14:22. Mitume na manabii wa uongo, anaongea peke yake. Anasema katika Wakorintho wa kwanza 14:22, basi hizi lugha ni ishara, si kwa waaminio, bali kwa wasioamini. Anasema hizi lugha, mtu anaongea kwa lugha isiyoeleweka, huyo ni ishara kwa hao wasioamini. Mtu ambaye ana mashaka, hana imani, anaongea kwa lugha isiyoweza kusikika. Anasema basi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:22, basi hizi lugha ni ishara si kwa waaminio, sio kwa wale wanaoamini, bali kwao wasioamini. Anasema kama lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao wanaoamini. Kuhutubu kama Pastor Makerubi anayehutubu anaongea kwa watu wanaoamini, wanasikia. Mtu ambaye anaongea lugha isiyosikiwa, huyo hana imani. Mwenyezi Mungu anasema huyo hana imani, asiyeamini. Mtu mwenye mashaka mashaka anaongea lugha isiyosikika. Watu wakwambia eti mtu anaongea kwa lugha huyo ana imani. Hapana, usidanganyike. Asikudanganye askofu wako, mtume wako, mtume na nabii anaongea lugha ambayo wenzake wanasikia, itafasiri anaongea kitu gani. Ukiona mtume au mtu anakwambia mtu akiongea kwa lugha ndio ana Roho Mtakatifu. Hapana, ndugu yangu, mtu ambaye anaongea kwa lugha isiyosikiwa huyo hana imani, huyo hana imani. Mwambie Wakorintho wa kwanza 14:22, huyo hana imani. Angalia pia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:13. Mitume na manabii wa uongo leo tunafunua 14:13, 14:13. Mwenyezi Mungu anasema, angalia Ufunuo 14:13, kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Yule ambaye anaongea kwa lugha ambayo asiyoeleweka, watu wengine wanaongea lugha ambayo haieleweki, apewe nafasi ili iweze kutafasiriwa, ili watu waweze kuamini. Anatakiwa apewe tafasiri ili atoe tafasiri kwa ile lugha anayoongea, asiongee vitu ambavyo wenzake hawasikii. Ndugu zanguni, hao ni mitume na manabii wa uongo, wanakataa kutafasiriwa lugha zao. Ndugu yangu, angalia pia Wakorintho wa kwanza 14:16, 14:16, angalia hapo, tunamfunua yule mtume na nabii wa uongo, yule joka, mtume na manabii wa uongo na nyumba zao za ibada. 14:16, Ufunuo Yohana, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 14, 14:16, angalia hapo 14:16, anasema Mwenyezi Mungu, kwa maana wewe ukibariki, 14:16, kwa maana wewe ukibarikio kwa Roho, yeye aketie katika hali ya mjinga ataitikaje amina baada ya kushukuru kwako, ikiwa hayajui usemayo? Utasemaje amina? Utasemaje amina? Hujui huyo anaongea kilugha gani? Anasema Mwenyezi Mungu, na ndio maana Biblia imetafasiriwa zaidi ya 90% za nchi duniani kote. Wametafasiri lugha kila dunia, watu waweze kufahamu. Leo Makerubi na tafasiri lugha ya Mungu kwa kutumia Kiswahili hiki. Naongea na watu, unakenda Uingereza, taongea Kiingereza.
Watu wanahutubu wanafundisha mambo ya Mwenyezi Mungu bila kutafsiri lugha ya watu wale wanaokaa huko, ili waweze kuelewa. Hiyo lugha ni ya joka, ni ya shetani. Anasema Mwenyezi Mungu mwenyewe, lazima watu wanaoongea kwa malugha, kuwafundisha watu waongee kwa lugha ya wale watu wanaoyasikia, wasikie kile kinachofundishwa. Angalia pia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14, Wakorintho wa kwanza ile 14 mstari ule wa Wakorintho wa kwanza 14 14 1 mpaka 5. Angalia Wakorintho wa kwanza 14 1 mpaka 5. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za Roho, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini ananena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga na nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini si zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Rafiki yangu, Mwenyezi Mungu anasema anayenena kwa lugha ni mbinafsi, anaongea na nafsi yake, anaongea na mambo yake mwenyewe. Mungu anasema huyo ni mdogo sana, lakini anayehutubu kama Pastor Makerubi ni mkubwa. Mtu mwenye roho ya Mungu ni yule ambaye anahutubu lugha ambayo inayoeleweka. Ukiona mtume, ukiona nabii, ukiona mwalimu, ukiona askofu, ukiona mchungaji anaongea lugha isiyoeleweka, ikiwa ni maalimu, ikiwa ni shehe, ikiwa ni mtume, ikiwa ni nabii, anaongea isiyoeleweka katika kijiji, katika mji, mahala popote ambao wenzako haifahamu, anasema huyo ni mtume na nabii wa uongo. Mitume wote wanatakiwa waongee kwa lugha ambayo wanaoeleweka. Makerubi nikienda Uarabuni taongea Kiarabu ili waweze kuelewa katika lugha yao. Nikija Tanzania taongea Kitanzania, nikienda Uingereza taongea Kiingereza, nikienda Marekani taongea Kimarekani, nikienda Usukumani Tanzania kule kwa Wasukuma kule Mwanza taongea Kisukuma. Lengo lao waweze kumjua Mungu. Mungu anasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Anasema kuhutubu, anayehutubu ni mkuu, ni mkubwa. Anasema maana yeye anenaye kwa lugha anaongea lugha ya chakala pakala, anasema husema na watu. Anasema huyo ananena kwa lugha, maana yeye anenaye kwa lugha husema na watu, bali husema na Mungu, maana huyo asikiaye, lakini ananena kwa lugha, ananena mambo ya siri katika roho yake. Ananena kwa lugha, anaongea mambo ya siri, ni mambo ya siri katika roho yake. Utamjuaje huyo? Anasema atakiwa afasiriwe hiyo lugha. Akikataa kutafasiria alichokiongea, anasema huyo anaongea lugha ya mashetani, huyo ni joka, chakapala kapala, ni joka. Anasema mpende sana kuhutubu, mpende sana kuhubiri. Anasema Mwenyezi Mungu anayehubiri ni mkuu kuliko anayenena kwa lugha. Mtu mwenye roho ya Mungu ni makerubi, ni mitume ambao wanatafasiri, wanawahutubu watu, wanaelekeza watu ili waweze kumjua Mungu. Lakini anasema bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga. Leo ninawajenga na kuwafariji, ninawafariji na kuwatia moyo, ninawatia moyo, ninawafungua ufahamu wa kumjua Mwenyezi Mungu. Yeye anenaye kwa lugha, huyo labda anaongea kwa lugha, hujijenga na nafsi yake, ni mbinafsi. Mwenyezi Mungu hujijenga, anasema Mwenyezi Mungu anaongea kwa lugha isiyosikia na wenzake, anajenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Anayehutubu Pastor Makerubi analijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Anasema Mungu anapenda kweli muongee kwa lugha, lakini zaidi sana Makerubi napiga kelele, nafungua ufahamu wa watu wapate uzima wa milele. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba lakini zaidi sana mpate kuhutubu kama makerubi, maana yeye ahutubuye ni mkuu. Mwenyezi Mungu anasema anayehutubu ni mkubwa, ni mkuu, ni mkuu anayehutubu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Anasema isipokuwa afasiriwe anaongea kwa lugha, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Kama wewe unautubu, kama wewe unaongea kwa lugha isiyoeleweka, una Mwenyezi Mungu anakuonya ufafanue ili kanisa lipate kujengwa. Lakini anasema wewe ni mdogo sana. Angalia pia Isaya 33:19. Isaya 33:19 anasema hutawaona watu wale wakali, watu wa maneno magumu usioweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usioweza kuelewa nayo. Hutawaona watu wale wanaonena kwa lugha chakapakala, hutawaona katika ulimwengu ujao, katika pepo, katika mbingu. Mwenyezi Mungu anasema watu wenye hutawaona watu wanenayo kwa lugha isiyoeleweka. Anasema watu wenye maneno magumu usiyoweza kuyafahamu, shagalabagala, si vitu gani usiyoweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usiyoweza kuelewa nayo. Basi kwa mafundisho mbalimbali, angalia mawasiliano, tazama mahubiri mtandaoni, funguka umfahamu Mungu upate maisha ya milele. Angalia YouTube na Instagram, andika password 0756806753. Andika akaunti Pastor Makerubi, email makerubibitungwa@gmail.com. Weka hazina mbinguni ili roho yako ipate pepo. Saidia kazi ya Mungu, weka zaka mtandaoni. M-Pesa 0756806753. Jina Beatrice Makerubi. Sauti ya Mungu inasema katika Marko ile 10:29 mpaka 30, Timotheo wa kwanza 6:17 mpaka 19.